Okay, as we all know kwamba leo ni siku ya mazingira, au unaweza kusema kwamba mwezi huu wote tunaadhimisha ni mwezi wa mazingira. Leo bwana waziri aliadhimisha siku hii ya mazingira iwe ni mwezi mzima. Tuko na mfanyabiashara hapa, atajitambulisha na ataniambia begi moja anauza shilingi ngapi na nitamuuliza maswali mengine mengine. Ni aje?
Ah, poa.
Uko poa?
Mimi niko fresh aise.
Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Mimi kwa majina naitwa Elias Mchunguzi, natokea Mikocheni.
Okay, mimi nataka uniambie begi hili moja ni shilingi ngapi? Nilipenda ile la mtoto.
Okay, begi kama hili nitakuzia 10,000, ila bei ya kuanzia naanzia 15 na kushushia hadi 10,000.
Okay, unajua nini kuhusu mazingira?
Mazingira kwa uelewa wangu ni kwamba mazingira ni sehemu ambayo imemzunguka mwanadamu. Ndio uelewa wangu.
Okay, leo bana tumemwona Mheshimiwa Rais pia ameenda Kariakoo kukagua soko, kuangalia hali ya hewa ikoje, na waziri pia ameadhimisha siku ya wiki mwezi huu mzima kuwa ni mwezi wa mazingira. Wewe maoni yako yako wapi kwenye upande wa mazingira?
Mimi kwa mazingira kabisa kwa hapa Dar es Salaam wangeboresha huduma za wakandarasi hao ambao wanazoa taka. Kwa maana hizi huduma zingebaki kwa sababu mi uelewa wangu najua wakandarasi huwa wanashirikiana na halmashauri. Sasa ningeomba kama kwa ushauri wangu kwamba halmashauri ingewaachia mitaa, yaani huduma hizi ziwe ni mitaa wenyewe wajiorganize kwamba wao wanaweza kumudu huduma za wakandarasi waendeshe wenyewe kuliko kuanza halmashauri ikusanye hela za taka alafu baadaye waje kuwashirikisha, waje kuwa nani kushuka chini, inakuwa milolongo ni mirefu. Sasa mimi kwa ushauri wangu ni kwamba wakandarasi wadili na mitaa yenyewe, maana ndio yenye watu, sio halmashauri. Kwa hiyo huduma zitakuwa bora zaidi.
Okay, mahali ambapo wewe unaishi hakuna changamoto yoyote ya mazingira? Kutupa takataka nini?
Changamoto zipo kwa sababu sisi binadamu tunakuwa uelewa, wengine wameshazoea kutupa taka ovyo, wengine wameshazoea kutumia, labda unakuta mtu yeye hapendi kulipa hizi hela za ukusanyaji, hela za taka, anatumia kama watu vijana wa uniuni hao ambao wenye tamaa tamaa, anabeba taka anarusha barabarani, anarusha kwenye nyumba ya mtu. Kwa unakuta ni uelewa tu kwamba elimu itolewe zaidi kwenye jamii.
Na hapo hapo kwenye elimu wanasema kwamba mwanamke ndo kazi yake yeye ya kuangalia mazingira yanakaaje. Ni kweli kwamba mwanamke ndo anakuwa na kazi yeye peke yake ya kuangalia mazingira yako vipi?
Hapana, hilo swala ni kwa wote pamoja, kwa maana wanaume, wanawake, ili mazingira yawe salama, yawe safi, ni ushirikiano wa wote, jinsia zote mbili, baba na mama.
Okay. Aya, okay. Unapatikana wapi sasa biashara yako? Yaani tunakupata vipi sasa? Mimi nikitaka kununua begi kwa mfano.
Mimi location yangu na mawasiliano na WhatsApp number, lakini location kubwa mimi nafanyia biashara zangu Mbezi Beach. Kwa maana pande zote, mitaa yote ya Mbezi Beach inajulikana. Yaani ukiuliza Mwaya anaitwa Elias Mchunguzi unanipata.
Asante sana Bwana Elias.
Asante sana, nashukuru sana.